Karibu kwa mara nyingine tena ndani ya Technologist TV. Hii ni dunia ya mwana teknolojia. Je, umewahi kutamani kuacha maelezo au maandishi mafupi kwa ajili yako mwenyewe au kwa watu wengine wakati unafanya kazi kwenye Microsoft Word? Leo nitakuonyesha jinsi ya kutumia kipengele cha comment ili kufanya dokumenti zako ziwe shirikishi na rahisi kushirikiana na wengine. Kwanza tujue ni nini comment. Comment katika Microsoft Word ni kama karatasi ya kumbukumbu ndani ya dokumenti yako. Inakuwezesha kuacha vikumbusho, mapendekezo au maelezo bila kubadili maandishi ya msingi. Hii ni muhimu sana unapofanya kazi na watu wengine kama walimu, wenzako wa kazi au wahariri. Hebu tuone namna gani unaweza kuingiza comment. Hatua ya kwanza, uweka kasa yako sehemu ambapo unahitaji kuingiza comment. Kisha nenda kwenye sehemu ya insert now click. Kisha click kwenye sehemu ya comment. Kiboksi kama hiki kitafunguka. Hapa utaandika maoni yako, manake ni comment yako, kile ambacho unahisi kinafaa kwa mujibu wa kukomentia hayo maelezo ambayo umeyachagua huko nyuma. Na mimi naandika kama unavyojionea hapo. This need more clarification. Kisha weka kasa yako pembeni na click na comment yako itakuwa imeshaingia. Njia ya pili, select maandishi yako, kisha nenda kwenye new comment na click ili kuingiza comment nyingine.
Njia ya pili.
Kiboksi kama hiki kitafunguka tayari kwa ajili ya kuandikwa comment, na ukishamaliza weka kasa pembeni na uclick, comment yako itaingia. Pia unaweza kuingiza comment kwa kutumia shortcut. Kivipi? Weka kasa yako sehemu ambapo unahitaji kuingiza comment, kisha bonyeza Ctrl plus Alt plus M na kibox chako cha comment kitafunguka. Hapo utaandika comment unayoihitaji, na ukishamaliza weka kasa yako pembeni na uclick, comment yako itakuwa imeshaingia. Tunawezaje kujibu ama kureply comment? Unafanya hivi, unaenda kwenye comment unayohitaji kureply, kisha click kwenye reply, tayari kwa ajili ya kureply. Kwa itafunguka sehemu kama hiyo, ili wewe sasa uanze kuiedit, kuandika ile comment unayo reply. Ukishamaliza click pembeni na comment yako itakuwa imeshakaa. Yani ni hivi, unaenda kwenye comment unayohitaji, kisha unabonyeza reply. Ukishabonyeza reply, utaandika kile unachohitaji kufanya nini, kukireply. Ukishamaliza basi unakuwa umemaliza. Naweka kasa yako pembeni. Ukishaweka kasa pembeni, una click na comment inaingia. Vipi unaweza kuedit comment? Kuedit comment, unaweza ukienda kwenye ile comment unayohitaji kuiedit na kuiselect, kisha unaandika kile ambacho unahitaji kiwepo badala ya kile cha mwanzo. Ukishamaliza kazi yako itakuwa imeisha. Unaweka kasa yako pembeni ili maandishi yakae kwenye comment. Kazi yako imeisha. Pia unaweza kumanage comment kwa kufungua review tab ya Microsoft Word yako. Ina sehemu hii ya show comment. Unaweza ukaclick kwa kuzificha zile comment, lakini pia unaweza ukaclick kwa kuzionesha zile comment kwamba zionekane kama ulivyojionea. Lakini pia kuna sehemu ya next kama unahitaji kunavigate comment zako kuanzia ya kwanza, ya pili na ya tatu, basi unatumia next. Bonyeza next, inafunguka kwenye comment nyingine. Lakini ukibonyeza previous, maana yake unarudi katika comment iliyopita. Kwa hiyo ukibonyeza tena previous inarudi kwenye comment iliyopita. Pia unaweza kudelete comment kwa kufanya kama ifuatavyo. Una select comment kisha unaenda kudelete. Ukidelete na comment inaondoka. Una select comment, unaenda una delete. Ukidelete na comment inaondoka. Pia unaweza kubonyeza right click kisha ukienda kwenye sehemu ya delete comment. Ukidelete comment basi na comment ya itaondoka kama ulivyojionea hapo. Ni hayo tu ndiyo ninayohitaji kukujuza siku ya leo. Tukutane kwenye video ijayo. Huko tuna mengi ya kuzungumza kuhusu header and footer. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Hii ni Technologist TV, karibu tena, bye bye.